Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Nyumba haikaliki tena. Baba anamuondosha kama mwizi binti yake wa kumzaa kabisa baada ya kupatiwa ujauzito na mwanafunzi mwenzake akiwa darasa la 6 katika shule moja ya msingi iliyoko wilaya ya Magu mkoani Mwanza. Kuanzia hapo binti huyo wa miaka 15 anaamua kufunga safari hadi katika jiji la Mwanza ambako anaranda mitaani akiwa na kichanga chake mgongoni cha umri wa miezi 8 tu, akitafuta chakula kwa kuombaomba huku na huko ili mradi tu asife njaa yeye na mwanaye. Kwa siku anajikuta akitembea kilomita zaidi ya 15 akibadilisha mitaa tu, mara leo akionekana Nyegezi alikokwenda kwa miguu na kesho anaonekana Igoma, ili mradi tu asikose chakula yeye pamoja na mwanaye. Na yote yametokana na kurubuniwa na mwanafunzi mwenzake aliyempatia ujauzito.
Tulikuwa wote shule, mimi nilikuwa la sita, yeye alikuwa la saba. Siku moja sasa yeye akaja akanipa shilingi 2000, akaniambia mimi nakupenda, nataka tulale na wewe. Na mimi nikamkubalia, kalala. Baada ya kukaa nikawa najisikia tumbo linaniuma, ndo akaniambia marafiki zangu nenda ukapime. Nikaenda wakanisindikiza, nikaenda kupima, nikakuta ni yenyewe mimba. Nikakutana naye nikamwambia, akasema sasa babako akisikia itakuwaje? Mimi nikamwambia sasa ndo hicho. Yaani wewe njoo tu kwa baba mwambie ili tuweze kukaa wote. Sasa na yeye baadaye nikamwambia baba, akasema na mwanaume, nikamwambia, ndo akaanza kumtafuta akakimbia. Ndo nikaendelea kukaa kwa baba, nimelelea mimba kwa baba, nimezaa kwa baba, baba akanipeleka kwao na mwanaume akaenda kukataa, baba ndo akachukia akanifukuza.
Kijana aliyempa ujauzito ametoroka na hakuna anayefuatilia tena shauri hilo, yani kesi imekufa kabisa. Wakati huu binti akiendelea kukumbwa na kila aina ya hatari ikiwemo kunusurika kubakwa mara kadhaa, huku wengine nao wakimwomba tendo la ngono ili wamsaidie chakula.
Hapo wengine wananiambia wanioe, wengine wananiambia kama uliweza kufanya mambo kama hayo kamzaa mtoto, na sisi tufanye mambo kama hayo ili mtoto tumlee. Kuna mtu tu mwingine nilienda kumwomba kwenye gari msaada, akaniambia kama nataka msaada panda humu kwenye gari, na mimi nikakataa. Sijajua lengo lake, labda alikuwa anataka kunifanya nini, lakini alifungua hadi mlango wa gari akaniambia panda humu kwenye gari, nikakataa.
Taswira ya binti huyu anayeonekana kuchoka akiwa na kitoto mgongoni na chupa iliyochoka anayoitumia kubeba maji ya kunywa inaendelea kuwa gumzo hata katika maeneo anakopita kuomba chakula.
Naitwa Faraja, ni mfanyakazi wa Hope Restaurant, ipo Mwanza. Kwa kumfahamu kwangu, huwa tunamuona anavyopita, anapita pita kuombaomba, kutafuta msaada zaidi. Huwa akipita, kwa mfano akipita hapa tunampatia chakula, akisha kula anaondoka. Kama kuna msaada mwingine anaweza kasaidiwa na kuondoka. Kwa kweli anatia huruma tunavyomuona kwa sisi, hata pia kwa mimi pia nikimuona inatia huruma. Ni kwa mwonekano anavyoonekana ni mtu ambayo bado mdogo, afu pia alivyo ana mtoto mdogo pia na yeye. Kwa hiyo yani sidhani kama anajiweza zaidi, ndio maana anakuwa anaomba msaada.
Naitwa Glory, nipo Nyegezi Corner. Huyu dada alishawahi kunikuta hata mimi kwenye meza moja nikiwa nipo na watu tumekaa, na akapita akaomba msaada. Kwa hiyo ninavyomwangalia ni kweli ni mtu mwenye uhitaji. Ukimwangalia kama huyo ni binti mdogo, ana mtoto, hatuwezi kuhoji sana ilikuwaje, labda mtoto sijui baba sijui nini, sio vitu vya kuhoji. Mimi ninachoweza kushauri ni kwamba kama kuna mtu ambaye yuko na uwezo wa kufanya hivyo asaidie, kwa sababu huwezi kujua leo kesho.
Kinachoendelea hapa ni haki ya mtoto kukanyagwa na hasira za mzazi kuna kusababisha mateso kwa kichanga kisichojua chochote, kutwa kucha kikizungushwa juani bila uhakika wa malazi, chakula, mavazi na hata matibabu. Vipi kuhusu shule katika siku zijazo? Mtaalamu wa afya kutoka zahanati ya Usumau iliyopo katika jiji la Mwanza, Dr. Peter John anaelezea madhara yanayoweza kumkumba binti huyo na hata kichanga anachozurura nacho.
Inaweza ikamwathiri kisaikolojia kwa sababu yule mtoto alikuwa hajajipanga katika malezi. Yule mtoto atakapoanza kumsumbua anaweza akafikiria kivingine, anaweza akatupa mtoto, katelekeza mtoto, akaishia zake. Sasa shida inakuja tena kwa mtoto huyu aliyemzaa. Mtoto huyu aliyemzaa na yeye pia, kwa sababu hana malezi ya baba na mama, pia yuko mitaani, hawezi akapata malezi bora. Matokeo yake naye ataingia kwenye kundi hilo hilo alilotoka mama. Kwa hiyo shida hizo, kuna tatizo hasa hasa kwenye jamii. Ndio maana unaona mtoto anakimbia nyumbani, anakuja mjini, matokeo yake anapata ujauzito akiwa bado mdogo, umri wake ni mdogo sana.
Nani anapaswa kuwajibika katika hili? Ni mzazi, kijana aliyempa ujauzito, au hata jamii kwa ujumla? Jitihada za kuzifikia mamlaka husika katika wilaya ya Magu zinaendelea ili kuona ni namna gani binti huyu anapata msaada. Mimi ni Harith Jaha, Watetezi TV.